Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na Jumapili njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Kuna breaking news mtazamaji wangu ambazo tunazipata jioni ya leo kuhusiana na hatua ambayo imechukuliwa na Kenya Human Rights Commission kupeleka kesi za utekaji nyara kule kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC, ndiposa wao wachukue hilo jukumu la kufanya uchunguzi zaidi hasa kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikitendeka hapa nchini Kenya. Kuna mandugu watatu ambao walikuwa wametekwa nyara mwaka uliopita wakati walikuwa wanaandamana dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, akiwemo Bob Njagi, Jamil Longton na Aslam Longton. Na baada ya kuachiliwa, mtazamaji wangu, sasa hivi wameanza kupokea vitisho wakisema ya kwamba kuna magari ambazo zimekuwa zikiwafuata, magari ambazo zinaaminika ya kwamba huenda ni za wale watekaji nyara, na sasa wameona hawatoendelea kunyamazia tena na ni lazima hatua iweze kuchukuliwa. Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja pamoja na mkubwa wa DCI hapa nchini Kenya waweze kuwajibika kwa hivi visa vya utekaji nyara na mauaji ambayo yanaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. In the list of demands, Kenya Human Rights Commission demanded a proper investigation into the cases of victims and survivors of abductions, including Bob Njagi, Jamil Longton, Aslam Longton, Justus Mulwa, Martin Mwau, Steve Mbese and Kalani Mwema. The Kenya Human Rights Commission, alongside the abduction survivors, also issued a demand to the Inspector General of Police Douglas Kanja and Director of Criminal Investigation Mohamed Amin to be held personally responsible for the crimes committed during their tenure. Their third demand read, "We call on the International Court to intervene because the issues of human rights violations is no longer a domestic issue." Kwa hivyo mtazamaji wangu, sasa endapo hizi kesi zitapelekwa kule kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC, inamaanisha ya kwamba sasa hawa viongozi wenye wanaongoza kwenye mambo ya usalama hapa nchini Kenya wakiongozwa na Inspector Jenerali wa polisi pamoja na huyu mkubwa wa DCI pamoja na waziri wa usalama wa mambo ya ndani, sasa watalazimika waweze kujibu maswali kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara na mauaji ambayo bado yanaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya, ilhali serikali imebaki kimya na haitaki kutafuta suluhisho. Ni zaidi ya miezi 6 sasa, mtazamaji wangu, kuanzia mwaka uliopita mwezi wa 6 tumekuwa tukishuhudia visa vya utekaji nyara na Wakenya kuuawa kwa njia ambazo zisizoeleweka, na huo ni muda mwingi sana serikali bado ikifanya uchunguzi na haitaki kupeana ripoti kamili ni kina nani ambao hawa wanahusika kwenye visa vya utekaji nyara na mauaji hapa nchini Kenya. Serikali yenyewe imekana ya kwamba sio yenyewe imekuwa ikijihusisha na hivi visa vya abductions, na kwa hivyo Wakenya wameona njia pekee ambayo wanaweza kusaidika sasa hivi ni kupeleka hivi visa vya utekaji nyara na mauaji kule kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC. Mtazamaji, nataka usikize ujumbe kutoka kwa hawa mandugu watatu Bob Njagi, Jamil pamoja na Aslam, wakielezea vile ambavyo wanaendelea kufuatwa na watu ambao wasiojulikana na wanahofia ya kwamba huenda hao ni watekaji nyara ambao wanataka kuwateka nyara kwa mara ya pili. Hebu sikiza ujumbe, lakini kwanza mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We, Bob Njagi, Aslam Longton, and Jamil Longton, were abducted on the 19th of 2024, 19th August of 2024, and forcibly held incommunicado for 32 days following our participation in multiple demonstrations against the economic policies that we believed would further burden Kenyans. Jamil was forcibly disappeared as he prevented the capture of his brother Aslam, and was not initially involved in the protest, like myself and Aslam. During our captivity, we were subjected to torture by security agents simply for advocating for progressive economic reforms and better governance. Although we were released on September 20th, 2024, we have since lived in constant fear Of further enforced disappearances and persecutions by the state. Many activists who, like us, were forcibly disappeared have been found dead, while countless others remain missing. For months, we have agonized over whether to publicly share the threats we continue to face since our release. Today, we choose to speak out, not just for ourselves, but to protect other Kenyans at risk of experiencing the same horrors. By raising our voices, we hope to deter this regime from targeting pro-democracy advocates. Since our release, we have been trailed by individuals we strongly believed are security agents. On January 5th, 2025, at 6 a.m., I noticed a black Subaru Outback with the registration number KDP 044J with tinted black windows, black tinted windows, trailing me during my morning run in Kitengela. Alarmed, I sought for help from a security guard at a petrol station along Namanga Road. When I alerted the guard, the vehicle sped off. Initially, I thought this was an isolated incident. However, the exact vehicle continued trailing me throughout Kitengela, making it clear this was a coordinated operation. For days, the car was parked near my workplace, with two occupants, a man and a woman, inside at all times. The exact vehicle was also seen surveilling Jamil and Aslam Longton on multiple occasions. The car was stationed outside their home, with its engine running and headlights on for extended periods, mostly at around 10 p.m. When the Longton brothers confronted the occupants, they sped away. On January 29th, we reported these surveillance incidents to the DCI in Kitengela Police Station, and the OB number 44/19/1 of 2025 and 55/29/1 of 2025. However, Aslam, and in the presence of Jamil, was reporting the surveillance, a police officer at the station assaulted him. The incident was reported to the OCS of Kitengela Police Station.
Naam, Wakenya wamekuwa wakishinikiza mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC iweze kuingilia na kuleta suluhisho katika hivi visa vya utekaji nyara na mauaji ambayo yanaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Lakini bado mahakama ya uhalifu ya ICC inaonekana bado haijaamua kama itaingilia hivi visa vya utekaji nyara hapa nchini Kenya ama ni serikali ya Kenya ambayo itaendelea kufanya upelelezi zaidi na kupeana majibu kwa Wakenya. Lakini mtazamaji wangu, tayari muda unazidi kuyoyoma. Wakenya wanaendelea kuhofia kwamba hivi visa vya utekaji nyara huenda vikaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya endapo mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC haitaingilia kati na kukomesha hivi visa hapa nchini Kenya. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na huu uamuzi ama hii barua ambayo imeandikwa na Kenya Human Rights Commission kule kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya ICC. Unakubaliana na mahakama ya ICC kuja hapa nchini Kenya ili ifanye uchunguzi ama tuipe serikali muda zaidi wa kuendelea kufanya upelelezi kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara? Kabla sijatamatisha mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.